Tomorrow, Jomo Kenyatta International Airport will be the stage for one of the most anticipated political arrivals in recent memory. Former Deputy President Rigathi Gachagua lands back in Kenya, and the build-up feels more like the prelude to a showdown than a homecoming.
Na akishikwa tukiwa wamama, tutajitokeza na tufanye maandamano Gachagua asishikwe. Sisi tunasema hivyo.
Nakwambia mumegusa mlima, msidhubutu kugusa Gachagua. Sisi tunasema one term. Tunasema aje watu wangu? One term.
His allies have already declared his arrival a public holiday, a symbolic show of force. But within government circles, the mood is far from celebratory. Security agencies are bracing for unrest, with Interior CS Kipchumba Murkomen warning that the peace Kenya has enjoyed during Gachagua's absence could be shattered the moment his plane touched down.
In the absence of that leader in the country, or his arrival is a security threat, which is not entirely, which means you are not really entirely wrong, because in the last few months or weeks when he has not been around, the country has been very peaceful.
Police, he says, are on high alert, ready to quell any attempt to disrupt public order.
And so you have a point by saying that perhaps the security agency should be prepared for a more chaotic environment as a result of his coming back to the country. Let me say that the security sector is prepared to deal with any insecurity issues. The last time he was around, and there were so many goons in the same of protests, we were very prepared. And every other minute, the National Police Service is prepared to protect citizens and their property. We, of course, are aware of those elements of threatening disruptions, threatening football, threatening all these other issues. I need to say that we will take legal action against anybody who is going to break law.
But the battle lines may extend beyond uniformed officers. DCP Party Deputy Cleophas Malala has made explosive claims, alleging that the government has enlisted goons to sabotage Gachagua's planned procession from JKIA to Kamukunji grounds. Malala insists the scheme was drawn up in a late-night meeting between Nairobi Governor Johnson Sakaja and Murkomen, with the so-called hired goons instructed to vandalize properties, loot businesses, and even harm ordinary citizens.
We are well informed, and we know that tomorrow, national security agencies will be in tow both at the airport and during the procession. As such, we want to make this clear. We are a peaceful people, and our meet and greet the Nairobi people tomorrow is as such. Unfortunately, last night, we have been informed that the Nairobi County Governor, in cohorts with the CS for Interior, Mr. Kipchumba Murkomen, held several meetings and have activated their state-sponsored goons to cause harm to innocent citizens. This is being done by one chief of staff, one David, in connection with the following members of parliament.
The accusations did not stop there. Malala went on to link MPs George Aladwa and Beatrice Elachi to the alleged plot, saying they too had issued directives to ensure chaos on the streets. Aladwa has strongly denied any involvement, dismissing the allegations as false and politically motivated.
George Aladwa and the Dagoretti North MP, Mama Beatrice Elachi. The duo have expressed instructions to the goons to loot, destroy property, and harm people, and then blame it on DCP and its members. Please, Mr. Murkomen and Mr. Sakaja, do not burn down our country.
with your irresponsibility and carelessness. If you do not know Mr. William Ruto, he will leave you the way he has left MPs with an egg on their faces. You will be used and dumped. Ask some of us. We call on the Nairobi business community to protect their property because the government has hired militia to wreak havoc in the CBD and its environs. We also want to caution trigger-happy police officers who might be tempted to join the killing macabre and shooting spree to know that the law, and I repeat, the law will get you into the dock alone. Do not take any unlawful instructions from your seniors.
Nataka kumuona Bwana Malala, hapa si Kakamega, hapa si Kakamega, na yeye ajiadhari, awache hizi siasa ambazo zitatoanisha watu na kutaja majina za watu ovyo ovyo. Kama ana uhakika Mheshimiwa Aladwa anapanga kitu yote hapa Nairobi, ama Mheshimiwa Elachi ama Gavana Sakaja, aende kwa police station aweke malalamishi katika police station, atustaki huko asema kwamba sisi ndio tunafanya bla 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 ili tuharibu mambo ya kesho. Sisi kesho tunahitaji amani katika mji wa Nairobi. Mimi nimechaguliwa hapa na mimi ninafanya huduma kama mjumbe wa Makadara na vile vile nikiwa mwenyekiti wa chama cha ODM, na mimi ni memba wa chama cha ODM, na mimi ni mfuasi kamili wa broad based government. Kwa hivyo mimi nataka kujisema kwamba hakuna kitu yote mimi napanga kesho kuleta utata katika mji wa Nairobi. Nataka kumwambia Malala akiendelea na tabia yake, mimi sitaenda police station, nitakabiliana na yeye mwenyewe. Nataka mchukue habari vizuri. Malala achungane na mimi. Mimi sio rika yake, na ache kunitaja ovyo ovyo. Mimi ukiniguza na kuguza. Ameita jina yangu, jina yangu si peremende kwa mdomo yake. Na wachane na Aladwa kabisa, na akiendelea na bali namkuta ajue tena yeye physically. So akiwa mimi nikimkuta kesho yeye napambana na yeye vilivyo. Yeye sio DA, sio party leader wangu, na mimi sio kiongozi wangu, na hakuna mahali mimi namtambua popote kama kiongozi wangu. Yeye amepotea njia, na kama amechukua pesa mobilization, alete watu kesho wakamkaribishe Bwana Gachagua kwa mambo yao ya kesho, ambaye mimi sina uhusiano wowote nao katika shughuli ya kesho. Na hii siasa za conmanship, siasa za brokerage, siasa hizo zilishia kitambo. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha ODM, awachane na mimi, na sisi hatuhusiani na mipango yao kesho, na tuko kwa hiyo mipango. Wakaribishe kiongozi wao. Tunahitaji amani katika mji wa Nairobi. Hakuna haja ya kutuambia kwamba anakaribisha. Hakuna mfalme anakaribisha kesho, na hakuna mtu mpya anakaribisha kesho. Gachagua leo tu safari anarudi kesho. Kwa hivyo sisi hatuna biashara na kitu yote ya kukaribisha mtoto kesho.